Mtume swalla sallam kila ukimuona hashan basha, saa zote asmail. Masahaba walikuwa hawajui, kila mmoja anaona Mtume ana smile na mimi, maanake akizunguka huko ana smile, akizunguka huko ana smile. Kuna watu haya meno kama uchi, Mungu aliweka juu yaonekane, angekuwa hata kuonekana angeweka sehemu nyingine. Ta meno pia yanaona ghali pia yasionekane. La haula wala fikiri gari la jeshi haitakiwi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ndani ya Qur'ani, atuelimisha sisi, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlika. Ukiona watu wanakukimbia, jua wewe katika moyo wako huna wepesi, si laini, sio sahlul manal. Sasa angalia sifa alizoelezewa Mtume, kisha anaambiwaje? Fa'fu anhu, wasamehe. Haiwezekani kumsamehe asokukosea, amekukosea lakini wasamehe. Anaamrishwa Mtume wasamehe. Baada ya kusamehe, hunu ndio msamaha. Ukiutaka msamaha usome katika hii aya, wasamehe. Si tu si umwambie mtu nimekusamehe, wastaghfir lahum. Wewe ukimsamehe mwambie mimi nimekusamehe na nakuombea Mungu afanye nini? Akusamehe. Hapa ndipo msamaha, sio haya nimekusamehe nenda zako. Hujatoa msamaha utakiwao. Msamaha ni uno, fa'fu anhum wastaghfir lahum, si tu washawirhum fil amri, bado endelea na wao, endelea na yeye, shawiriana. Kwa hiyo unaweza kumshawiri adui yako? Mtu aweza kumshawiri mtu? Hamshawiri mtu ila alomkinai. Kweli si kweli? Mtu hataki ushawara. Wajua kumshauri mtu wenye falsafa wakwambia ukienda kumshauri mtu umeiba akili yake bila kutaka. Wewe usione bwana yule afanye jambo ila nishauri yule, hapendi ila kuiba akili yangu. Mtu akikushauri ameiba akili yako.